Hali ile ipo na inaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo T.R.Msigwa anavyosema ukitumia 4A9 na utaratibu utakaopangiwa haupati negative ya ujanja ujanja au ya mifumo ya kisayansi. Hapana, unairejesha damu kwenye uasili wake, na ndiyo maana ukicheki mzigo kwenye damu hautokuwepo na utaendelea kuwa hivyo katika kipindi chote kile ambacho sisi tumehakiki. Ndiyo maana ukitumia kama hujafika ile miezi mitatu, siwezi kukupima tena, kwa sababu tunahofia humu katikati unaweza ukawa umetumia kitu kinachoweza kikakuletea changamoto ikakudanganya, baadaye ikagundulika hivyo. Isipokuwa kwenda kutumia vipimo ambavyo vinakamata infection yoyote, nafikiri si sawa. Isipokuwa kuna vidonge na vijua, ukivitumia damu yako haikopi infection yoyote kwa muda wa masaa 24. Lakini hatuwezi kuyaweka haya wazi au kuyasema kwa sababu huo kwanza ni uuaji. Inakustahiki kabisa kuitwa muuaji kwa sababu unamdanganya mtu, anaweza akakutana na mtu, kumbe yule mtu ana changamoto. Maana yake umetumia ulaghai wa kumfanya mtu apate maambukizi pasipo kuonekana kwa kigezo. Ndiyo maana mtu mwenye ufahamu madhubuti, mwenye ujasiri wa kudhibiti hisia zake, hatokuwa na haraka ya kukutana na mpenzi wake kwa muda mrefu, takriban miezi mitatu ya kwanza na miezi mitatu ya pili. Utajiridhisha kwenye kipimo kisichokuwa kinashabihiana na magonjwa mengine, hususan ugonjwa ule ule mmoja, hata kama magonjwa ya ngono ni mengi sana. Kwa hiyo ikifika miezi 6 umejiridhisha, ndipo unapoingia kwenye mahusiano, kwa kuwa huna shaka na mwenzio katika safari ya mahusiano au katika safari ya ndoa. Ile kupima leo na kuoa kesho, sifikiri kama ni sawa. Kwa mtazamo wangu huwa sifikiri kama ni sawa. Lakini kwa kushindwa kudhibiti hisia zako na kushindwa kutumia njia zingine, inaweza ikakushawishi ukaona ndio sawa, ukajikuta baada ya muda, mbona tulipima sasa hivi imetokea. Kwa hiyo nimependa kuliweka sawa T.R.Msigwa, mifumo yote hii ya kisayansi au dawa za kisayansi au dawa zinazotengenezwa na makampuni ya kimagharibi, T.R.Msigwa anazijua vizuri sana. Lakini sisi hatuwezi kuingia huko kwa sababu tuna hofu na aliyetuumba. Ingekuwa sio hivyo tungefanya vitu vingi. So tuna elimu pana sana katika masuala haya ambayo sioni mtu anaweza tukakaa naye mezani kwa muda mrefu. Si jambo zuri kusema hivi, lakini najiamini kwa asilimia kubwa kutokana na mfumo ulivyo ninavyoujua. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akanifanya nichukue kitabu cha kuanza kusoma na kuanza kutengeneza hoja juu ya masuala ya virusi. Sidhani kwa kweli. Sijimwambafai na sijisifu juu ya hilo, lakini naamini, najiamini ninachokifanya kwa sababu